Tunaenda kuujaza uwanja, tunajaza Lupaso kwa mara ya kwanza. Sasa wanafanya hamasa ya nguvu, lengo ni kuanikiza watu wote tukutane Lupaso. Na niwaambie tu waandishi wa habari, Burkina Faso anakufa tatu, kamateni kodi, kamateni kodi.
Jeuri
Burkinabe anakufa tatu, anakufa tatu mapema tu asubuhi.
anakupa tatu.
Tuna timu bora sana kuliko timu zote zilizopita za taifa. Yaani tuna timu bora, tuna viungo wakata umeme pale katikati hatari sana.
Kama nani huyo? Hebu tutajie.
Yusufu Kagoma, kuna mtu anaitwa Faisal Salum, alafu kuna mabeki kama wakina nani huyu Abdulrazak Hamza, wakina Kapombe. Yaani tunakwambiaje, hii Stars ni bora kuliko Stars zote zilizopita.
Kalima amekuwa akizungumzwa faida ambazo zitapatikana kwa Watanzania, hususan kina mama lishe, biashara mbalimbali ambazo zitapatikana, lakini hazizungumzwi ni kiasi gani vijana wetu wa Kitanzania watapata faida juu ya mashindano haya ya CHAN.
Labda niseme sasa hivi Watanzania wajielewe wenyewe, jua kabisa kwamba kuna mashindano ya CHAN, ni fursa gani unakwenda kuifanya au wewe ni biashara gani unakwenda kuifanya. Kila mtu atumie akili yake, kwa sababu mfano kama mimi binafsi, mimi Mwakitalima nimeweka deli langu la maji pale, najua nitauza maji, ni fursa, umeelewa? Mpaka mashindano haya yanaisha, fursa zipo nyingi.
Vipi fursa kwa wachezaji wetu wa Kitanzania?
Sasa hivi ndio wakati wa kujiuza, na sasa hivi wachezaji walioko timu ya taifa ni wakati wa kuvuna. Mama kaupiga mwingi, ndio kuvuna, na ndio wanaandika historia ya maisha yao.
Hii kauli ya hapa linabaki nchini Tanzania kutokana na ushindi katika michezo ya CECAFA dhidi ya Senegal pamoja na Uganda.
Kwanza kubaki tu sio, tunalibeba, tunaenda kulibebea Nairobi, tunavuka nalo na Manga.
Wameshajaza uwanja kule.
Wamejaza uwanja, sio solution kujaza uwanja, tunakwenda kulichukua pale pale. Sisi ndio waandalizi, sisi tumeliandaa, sisi linazinduliwa kwetu. Stars anazindua yeye, hao wengine watatusubiri, watatusubiri.
Hao wengine
Yaani hatucheki na yoyote.
unawaambia nini sasa Watanzania wale ambao mpaka hivi sasa bado hawana tiketi na hawana mpango wa kuja uwanjani?
Wakate tiketi. Tiketi ni shilingi 2000 tu, na walioko mikoani njooni, muda bado mpaka tarehe 2. Mimi niwaambie tuzima TV, tukutane Lupaso, tukutane Lupaso.
Zima TV.
Hakuna siku ya mtoto kama tarehe 2. Beba familia yako, wapige jezi. Uzuri wa jezi za taifa, kuanzia mtoto wa miaka 2 mpaka mzee wa miaka 85 anavaa. Uwe bonge kama mimi, utavaa tu jezi ya taifa. Pia nimwombe Mama Samia na serikali yake, tarehe 2, taasisi za serikali, taasisi za kibinafsi, iwe ni amri tu, wote wapige jezi ya timu ya taifa, wote wavae jezi ya timu ya taifa, maofisini huko wote.